Mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV, hatimaye leo niko mazingira tofauti sana, na hapa niko kwenye vijiji ambavyo tunajua wanasemaga wale ambao bado ni wapya kambini, na leo tumekuja kutoa msaada kama unavyoona. Hizi hapa ni foma na sabuni za Nyota. Nipo kwa watu wanapenda kutumia kauli za M23. Niko M23 ndugu zangu.
Halo?
Hii ni VibrationsTV, kamera ni sei kama sei.
Swali.
Nataka unipe macho na masikio nipate kuona vingi sana tunavyotoa msaada hapa. Tuko na mama the village na the cluster naye pia yupo.
Ah, jamaa amezingua huyu msongo.
By the way, mimi nisiongee sana, acha nipe macho na masikio tupate kufahamu mengi yetu kutoka ziara Mr. Kabla andika kwenye makamera, si mwingine ni sei kama sei. Let's go.
Jambo. Jambo tena. Ya, mimi kwa majina naitwa Moize, naishi R1 424.
Kichwa kimefika.
Zone sisi kule, nafikiri tuko zone moja. Ya, mimi ni manager wa Vibration. Vibration ni inahusika na masuala ya muziki, namaanisha Vibration ina wasanii, pia Vibration ina TV ndo kama hii. So sisi kwenye harakati zetu tukishirikiana na mkubwa wetu, yani CEO wetu ambaye hajapata bahati ya kufika hapa leo, ila kwa mara nyingine anaweza akaja. Tumeshirikiana tukapata kidogo kwenye mihangaiko yetu, tukaona sio vibaya kama tutakuja kushare na watu wa huku VI, na ni vijiji viwili na sijui ni nini hiyo. Ya sisi kama Vibrations tuna kidogo yetu hii hapa ambayo ni sabuni. Sabuni aina mbili, kuna sabuni hizi za mbegu na hizi za unga. Kwa hiyo hii kidogo tunaomba muipokee, kikubwa kikipatikana tutakula pamoja tena. VI oye! VI oye! Pia na ningependa kurudia kuhusu masuala ya kamera, msijisikie vibaya, sisi mambo yetu yanahusu kamera. Sasa hapa hatuna listi, so tutaenda kugawa tu kwa utaratibu, ila nitaomba usijirudie mara pili kwa sababu tuko na viongozi hapa. Ukijirudia mara pili, vile vyote vile tulikupatia tunachukua vyote. VI oye! VI oye! Japokuwa hapa kuko village mbili, lakini nafikiri mnajuana. Mnajuana, bajirani lazima mjuane. So hapa kwa vile tunataka kuenda na watu wengi na wengine bado watakuja, tutakuwa tuko natoa kwanza sabuni mbili na nusu ya foma. Watu wakija kidogo ndio tutaongeza, lakini kwa vile tunalenga watu watakuja wengi, sabuni nyingi hizi watakuja wengi ambao labda hawajapata taarifa watakuja tu. Kwa hiyo tutaanza kugawa na sabuni mbili na nusu ya unga. VI oye!
Ingine kikombe kimoja. Ingine kikombe kimoja.
Ndio kikombe kimoja tutakipata wapi sasa? Zingatia engo. So unaonesha hapa tu, unazungusha. Sasa hii uko unaikata hapa.
Yaani anapigiza phone ikata hivi.
Yaani
Utakutana sabuni ndani.
Yaani unakata hivi.
Kama hivi. Alright.
Sasa tungepata kikombe kingine tukue chapu. Mama, atusaidie vikombe hata viwili. Vikombe. Hiyo unakata kipande tu ili watu waenee. Vikombe vingefika ndio tupike chap chap.
Hao hapa walete vingine viwili.
Sasa hivi tutakuwa tunaviwekea wapi ndio shida?
Sasa tunagawa. Yaani ukipima kama unga mama itakuwa inakuchanganya. Yaani una pima kwanza hiyo nikuoneshe. Unafanya hivi. Unafanya hivyo tu.
Why?
Sasa tungekuja ng'ambo ya huku kwa sababu ya kamera kule apate kutuona.
Huyo wa kikombe angewahi ingekuwa ududu kabisa. Tusaidia kwa kikombe hapo. Ndio mama.
Karibu.
Nampatia kwa sababu uko na waraka. Kikombe takadirisha.
Hapo vikubwa
Tosoleka kwana toto liamba kidogo.
Bote hapa ni tola, hapa ni tola. Hapa ni tola, hapa ni tola. Hiyo tusifanye kinyume na utaratibu.
Nikikupatia wengine
Tutulie, sisi wote tutapata. Hiyo tunapatia wasiojiweza.
Kofiana asi kwanza samahani baje wane.
Hapana. Hiyo jamani, tukaa chini, sisi wote tutapata.
Kofiana asi kwanza.
Tuwe kwenye utaratibu. Kama huyo hivyo. Naam. Tunafanya haraka haraka tu mama.
Tunamaliza kupakia.
Oye. Oye. Ya, nafikiri walengwa wetu sisi ambao wametuleta siku ya leo ni wazee, wajane, watoto yatima na walemavu. Sawa, kwa hiyo ningeomba kwa mtu yeyote ambaye sio mhusika wa hivyo nimetaja hapa asitoke, akae tu, ila kwa leo hii sio riski yake. Awamu nyingine tukija tutamlenga na yeye. Oye. Sasa kwa kuona kwamba muda na watu wanaenda makanisani, vijana watapakia huko, mimi nitakuwa niko na gawa. Kwa hiyo atakayepewa aende. Tena narudia kusema kwamba atakayerudia mara pili tutachukua vyote vile tulimpa mwanzo. Mama beba. Waleni. Sawa. Nianze huko. Wewe unakuja tu nani gani? Mama
Samahani. Ningesogea kwanza kule basi kwanza.
Oye. Tumsikilize mama de village. Ngoja. Tumsikilize mama de village.
Tosoleka kwanza wane.
Tumsikilize mama.
Tumsikilize mama de village.
Tungerudia kwanza nyuma ndugu zangu.
VIOE. VIOE.
Tungesogea kwanza nyuma bibi zangu, tungesogea kwanza nyuma kidogo.
VIOE.
Tungesogea kwanza nyuma kidogo Sasa sogea nyuma.
Sasa hauko vizuri. VIOE. VIOE. Jamani, tuwe wataratibu ili tuweze kumaliza chapchap.
Mama vile.
Msubiri sasa. Kitendo gani? Bako wapi?
Tungesubiri kwanza mama vile.
Hivi.
Tungesogea kwanza nyuma.
Tenda
Vile niko napanda niko wananisikia.
Ndio.
Sasa
Tunawasikiliza hawa. Utaratibu watakaosema viongozi ndio tunapata. Hiyo ni Sibonobo shende.
Niko na
Hapana hivyo. Hata jamani, mbona tuweke utaratibu?
Amere basi anao mstari sasa, kama wao basi ingekuwa basi kwenye mstari. Toya nao mstari, toya nao mstari, toya nao mstari. Mko mstari kama mimi
Nitagabulia mtu mwenye atajiweka kwa ustaarabu ndio nitagabulia. Panga kwa mstari hapa tuanze kugawa.
Lakini kwanza makae kwanza bwana.
Hapana. Viongozi ndo wanawajua, viongozi ndo wanawajua. Kwa hiyo atakayekuwa na dawa ni kiongozi hapa. Kwa hiyo tujiweke kwenye utaratibu, kiongozi ndo atakuwa na dawa. Na kule kote na ile village. Tunapatia wazee tunapatia wazee kwanza tu. Ukipata unaenda. Mzee
Tunakuja huko simama zona na huko. Subiri kwanza, subiri. Tunaanza na wazee kwanza. Wazee wanajipanga wote. Mzee Tunapatia wazee tu kwanza. Ongea, tunapatia wazee wameisha. Nampa huyu. Wazee wameisha. Tunaangalia Itomana obola obosimamie Misa mpa. Tunasikiliza viongozi. Yaani mtajua kama musikilize viongozi. Musikilize viongozi. Kutoa msaada huu. Tunasikiliza badeviaje hapa ndio. Unajua watu wako. Unajua watu wako. Atumalize kwanza walete. Hivi tunawasikiliza madevilaje tu. Kama mkipanga utaratibu wa kupokezi tunaisha, kwa sababu mmeleta mama aje tumungelela benu wote. Mayatima wote wajipange sehemu yao. Leo sawa. Tunasikiliza baba viongozi. Aje. Hebu tuende sasa. Yaani itakuwa batobela kwamba vilaje kwamba nyumba vilaje. Weka sasa nne ya viongozi. Usisahau kuweka gawia watu tukakosea viongozi. Usisahau. Na viongozi ukiwa naweka hizi mbili hivi. Hiyo mbili. Hapana mzee,
Wamesema ndio kitu yako niambia.
Watu turudi nyuma, watu wote mtembezani.
Mzee. Uko wa hivi live. Samani nampa huyu, wewe ndio sasa babu. Ah, hapana, tunampa babu peke. Tunasubiri de village aseme, sawa wewe ni mlengo.
Mimi nasema
De village ndio atapatia, sawa. Sawa, sawa. Haina shida. Mlengo wewe. Hapa.
Kama box nyingine ziko zile box.
Hizo zibakie.
Dozi
Ah. Yes. Hapana, bobi chile chile chile.
Namona matosi manga.
Hesabu. 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Weka zingine 10.
1,
Weka zingine 10. Kwanza, weka zingine 10.
10, 1, 2,
Twende tena 1, 2,
3, 4, 1. Hapana, hapa ndio bana nani huku ndio watahusika na hii mifuko.
Kwanza
Tuache kwanza hapo.
unagabuaje sasa?
Basi mwende kule sasa. Sisi hatuhusiki tena.
Kila mtu
Sisi hatuhusiki.
Kikombe nipatie kikombe. Wewe kaa tu hapa hii kwa
Hapana, vile vidogo.
Wengine wajipange hapo nyuma, tunakaa hapo nyuma kwanza.
Hivi vitu havitaenda hapa, hivi vyote mtahakikisha viende mbaki, vyote tumekuleta hapa sisi, havitaenda hapa, vitagabuliwa hapa hapa, atakayepata anapata, atakayekosa
Mkaeni mstari miwili ndugu zangu. Hapa viongozi watu wanne, tukae kule nyuma.
vitagabuliwa.
Hatujakaa kwenye mstari ndugu zangu. Pia kwenye mstari hapa watu wawili. Kama huyu na huyu, huyu atapewa wewe kwa hawa kutushika kubaki. Mstari wa mwingine basi.
Kwa sababu ya viongozi.
Naye atakuja. Kuna viongozi ambao walichukua sabuni, mimi nawajua. Kuna viongozi ambao
Unaona pale vile hapo na vifunge.
yo, kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumemaliza upokezaji wa sabuni, japokuwa tu tukaridhisha kila mtu, maana sisi sio Mungu, unaelewa tena.
Kwanza mzunguko.
By the way, tumetoa msaada na huu hapa, tusubiri msaada wa mwezi ujao kwa kijiji chengine.
Hapana, msaada wetu
Niliwaambia kuwa kila mwisho wa mwezi tuna msaada kijiji baada ya kijiji. Tulikuwa O tour, tulikuwa R1, tulikuwa D tour, tulikuwa vijiji ambavyo tunajua, tulitoa mchele, tulitoa vitu vingi sana, tulitoa nguo pia hata viatu kutoka kwa watoto.
Yeye alikuwa
Niwaambie tu ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Tusubiri mwisho wa mwezi, kuna msaada mwingine. Tutajuana kwenye nyingine. Bye.
kisha banjare.